Mimi nikisema tutam napigia Ruto, respect decision yangu. If we want to be a democratic country and we really appreciate democracy, then we should appreciate that everyone has a side.
Kabisa. OGW, Order of the Grand Warrior.
Watu wengi walifikiria ilikuja tu ghafla bin vu. Like hiyo mwaka nilikuwa nimefanya, like I can count, nilifanya like close to 17 or 18 meetings za stories za creative. Unaona hizi vitu zote zinafanywa hata huku Mabomas auditorium nini, tulikonsultiwa hadi hizo vitu za niaje. Sawa, pesa yenyu event inaharibikia wapi? Tunasema hatuna venues. Unajua hizi vitu umekuwa kwa redio. Si hata hapa hujakaa sana, lakini tunakuletea courtesy of
Hapa sijakaa sana. Lakini unaona this is the fastest growing podcast in the 254 in a period of only 5 days only.
mpaka mko na uniform. Unajua nataka kaa 2 years ndio uniform zikwekwe kwa show.
Eh?
Wana ma uniform bana.
No, unajua ubaya ni kwamba pia niko na pesa.
Nilidocument SPM kutoka ofisi ya kwanza. Ikiwa kwenye bedroom yangu, nilikuwa na 2 bedroom.
Okay. Okay.
SPM ilikuwa kwa bedroom moja.
All right.
Imeandikwa kwa ukuta tu.
SPM. Okay.
Mwakideu niko na hizo vitu zote kutoka huko. Mimi mpaka nasemanga it's from bedroom to boardroom. Shida kubwa kwa kufikiria kitu unafanya ni ndogo kwako. Ni hii ama ndakaa na beg, ndakaa desperate. Manze, be desperate, be shameless.
What's up, ladies and gentlemen, boys and girls, once again, karibu sana ndani ya AMTV, show ambayo inasumbua town right now, and thank you so much kwa kuchagua AMTV. Sijui umecheki tu pale imekuja kama suggestion katika YouTube ama umecheki kitu kwa Instagram ndo uka come through, lakini popote pale umekuja na umefika, thank you so much na karibu sana ndani ya bonge la show. Na leo ndo inakwenda kuwa moto hata wa kuotea mbali, because guest ambaye niko naye, ngoja kidogo kwanza tuangalie kwenye comments pale, mnasema namna gani kidogo tu, alafu tutakuwa tunazama ndani. Nilikuwa na bonge la episode hapa na Kush Tracey, alafu Steven Oriedo anasema the lady is so real, alafu kuna huyu anaitwa nani mwingine, Gashoki, anaitwa Dion Shia Gashoki, anasema Kush Tracey all the way from Chatspot Switch TV. I really used to love your energy. Baby Alexia anasema hello Mwakideu and Kush Tracey, good interview. Greetings from Sicily, Italy. Na nikiwaambia hiyo ni international hamunielewi. Unajua mimi huwa sipendi kusema tu, nijisemee mwenyewe. Lakini ni sawa tu. Anyway, Kavundi Kavisi, amazing show, anasema namna hiyo. Christine Nigeria, love you girl. Alafu Sam Ombuna anasema I know Kush from Wendani na the late Mapli. Okay, poleni sana. Aya, Rebecca Bosire anasema yes, you get addicted without knowing, ndio kuwe customer. All right, na huyu kuna mwingine anaitwa Fire Lisco. Sema first one kuingia ndani. Thank you so much for commenting, thank you for sharing. Asante sana kwa mapenzi ambayo mnatuonesha katika AMTV, inaleta raha tena sana. Now today ndani ya AMTV we have one of the greatest comedians in Africa, one of the greatest script writers in Africa, one of the greatest editors, producers, directors. Ladies and gentlemen, boys and girls, please help me welcome the one and only group founder, CEO, SPM Africa, Eddie Butita ndani ya nyumba.
Nafurahi sana siku hizi introduction yangu inaweza kuwa refu. Kuna siku ilikuanga we have a comedian in the house, wapi kelele ya Butita?
Na imeisha hivyo.
Nikaongeza zingine, nikaongeza writer, producer, nikaongeza CEO, nikaongeza thought leader, nikaongeza mpaka OGW.
And entrepreneur.
Wakifadha tu ndio imebaki kidogo tu.
Father to husband. And then father. Husband umemaliza, mbona utakuja father kabla husband?
Husband ndio sasa unaona vile ukideposit check Monday ina mature Wednesday. Sasa husband iko maturity period. Iko maturity period pale.
Iko maturity period.
Kidogo itamachua tu.
Ina mature anytime.
Inakubalika.
Anaitwa nani mrembo? Anaitwa
Mrembo anaitwa Celeste Butita.
Niliona katika ile show yenu na kina Njugush ukisema ulichagua pia Sele.
Nilikuwa nataka na majina mingi sana kwa group.
Oh, kwa ile group.
Sele siku hizi ashakuwa Mama Tugi. Sasa tubaki na Sele sasa.
Wa Butita.
Because we now don't have Sele as a, sasa juu Sele sasa ashakuwa Mama Tugi.
Ashakuwa Mama Tugi yule. Sasa kuna Sele ambaye sio mama mtu bado. So anaitwa Celestine Butita.
Anaitwa Celeste Butita.
O Celeste Butita.
Celeste Terer, Butita tutaiongeza hapo. Kwa minajili, ni minajili ya sheria. But
Umemwacha home? Nilikuwa utakuja naye?
Demu yangu ako busy, anafanya nini kwa nyumba? Ako busy.
Oh, ako busy.
Demu yangu ako busy. Sasa
Nilikuwa najua tu utakam nayo, hautembei naye?
sasa lazima I take care of business while I'm doing interviews because business can't stop. Yeah.
Okay. Nimecheki mnaanza hii nini by the way, inaitwa nini? Kwa HR. Bro, mimi ni fan wako mbaya.
We najua, we utusupport sana. Ai.
Mimi ni yule mzee, yani kama ikitoka niko nayo.
Kabisa?
Every episode.
Ehe. Sasa
Anas Toto ikitoka niko nayo every episode.
yani Mwaka utakubali yani.
Sasa kwa HR unajua tayari akili yangu ishaanza kunionyesha ile drama inakuja pale.
Sasa hii mwaka noma sasa. Hii mwaka tumeandalia, tuna series kama 5.
O series 5.
Ambaye zilikuwa already written, ziko ready kuproduce sasa.
Really?
Hey, mwaka hatari.
So apart from Anas Toto and Kamam.
Anas Toto tushaifunga.
Kabisa kabisa.
Tushaifunga. Tutawaambia kama ni kabisa kabisa, lakini tushaifunga.
Okay.
Kwa sababu actually tumeifunga kabisa.
All right.
Sidhani kuna plans za kuendelea.
All right.
Tusha travel the journey mpaka mahali tulikuwa tunataka.
Okay. All right.
But there is chance for the cast to
Okay.
ku reinvent kwa vitu zingine zenye tutakuwa nazo.
All right. All right.
Ama ikikuja tunaweza do same world but with a different story structure.
I love it. I love it.
But sasa hii mwaka tuko na kwa HR. Kwa HR ile kidogo ni exclusive.
Okay.
Itakuwa inapatikana Base by Safaricom.
Okay. All right.
So ile ni ya huko.
Oh, haitakuwa kwenye YouTube tena?
Wacha tutafute angalau, kwa tumekuwa tunaipiga huko ndo tupate mbili. Pengine baadaye wakiwahurumia kama mafan kama wewe wahurumiwe ama some parts of it.
Yeah. All right.
Alafu lakini pia imaanishi tumewacha, pia kuna ingine ambaye tunaanza next week.
Okay.
Inaitwa Nabii.
Nabii, wapi hiyo?
Nabii hatari pale.
Itakuwa kwenye Base ama itakuwa katika YouTube hiyo?
Nabii itakuwa pale kwenye YouTube pale. Hiyo tuko na DJ Shiti pale.
Hebu nikuulize Butita, kuandika, and I've always wanted to ask you this question. Kuandika show kama Anas Toto bro, na kuchukua ile crew yote na hiyo cast yote na kutengeneza ile hosi pale inaitwa nini clinic?
Facility One.
Facility One Hospital. Facility One Hospital pale bro. Hiyo expense yote alafu unaweka hii show kwa YouTube.
Eish! Nyinyi mtakuja kunimaliza hii Kenya. Na bado YouTube kuna mtu anakuambia not funny.
Bado nakwambia hivyo.
Ile okay.
Inaregesha bro, inaregesha.
Kama ni mkora.
Kama ni mkora.
Manake kitu, okay, the biggest lie we think is that talent is proportional to revenue that you get when you're talented, or a good product translates to money instantly.
Yeah. Okay.
There is a whole other, in this country, there is a whole new ecosystem yenye una need to understand here how to make money with this specific product.
In this Yes. Thank you for that. Okay.
Or else utasherekewa tu hapa kidogo, pressure ikwe juu, juu audience inataka more quality, ushinde kuisustain, urudi chini. So tukianza, kuna series yetu ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa How to Get Away with Madam. Ilikuwa episode 2 za 2 minutes. Hata haikuwa kali sana, lakini ilikuwa kali siku yake.
Hizo time.
Alafu tukafanya ingine inaitwa Mtu na Mtu Wake. Mtu na Mtu Wake crew ilikuwa watu watatu. Actors wawili na mimi. Yote ilikuwa crew. Mtu na Mtu Wake was like our YouTube breakthrough.
Watu watatu. Yeah.
Mi nilikuwa naonaga, unajua kuna time nilikuwa naeka video yangu highest ilikuwa na 190.
190.
Unajua video ikuwe 190 for 1 year inamaanisha kuna siku haikuonwa kabisa. Yaani kuna siku dunia mzima hakuna mtu aliingia kwa hii video.
Kuna watu dunia nzima.
Ai, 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 ai. Sasa mimi napiga.
Lakini dunia nzima yani hakuna mtu, na haikutolewa hiyo siku. Si ati ilikuwa imetoka kidogo ama ilikuwa private. Ilikuwa iko.
Mpaka ukitoa private mtu acomplain. Sasa pale tunapiga, hata kuna siku na Explain kwa nini hata Anstella nikamweka kwa Anasto tu, kwa sababu Anstella alikuwa ameshaanza kuingia kwa hizi ma acting acting huko. Mi nilikuwa napiga stand up, so naona huyu actress Anstella, kuja tupige kakolabo kamoja, alafu kanapiga 190, namhurumia. Ameomba ruhusa kwa show kukujia 190. Sasa nilikuwa na feel okay, sawa, tukifanya kitu kali lazima tuwako pamoja. Ile tu kurudisha mkono, ikikubali tukubali, ikubali tukiwa wote. So tukianza Mtu na Mtu Wake pia, Anstella alikuwa kwa Mtu na Mtu Wake, Mamito pia alikuwa kwa hiyo show. Kulikuwa na YY pia, kulikuwa na ilikuwa ni show ya tumeboeka during COVID. Ni aje? Ah, by the way, kuna story nafikiria ya jamaa, dem yake hufanya Uber. Kuna mademu piga Uber. But sasa dem akienda job, huyu analeta mademu. Lakini vile analeta dem, dem aka request Uber ya ule Ya ule wife.
Ya yule jamaa.
Sasa wife anakuja kudrop dem kwake na ajui. So hiyo story ikabamba watu mbaya, wakasema part 2. Tukapatia part 2. Kidogo unajua hata tukuwa na mic, tulikuwa unaweka recorder kwa simu, alafu unaongea nao hivi kwa mkono. Unajua yeye nakwambia nini?
Oh. Uko na
Sai lazima utoke hapa saa hii. Tusizoeane, toka hapa. Lakini sasa Alafu sasa kidogo ukiwatch unasikia kuch, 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 toka.
Ina record.
So tukaipiga hivyo. So ikaenda in the authentic space of it kabisa.
I have watched it, by the way.
Ah, sasa Mungu si ana mambo yake. Sasa katika hiyo pilka pilka nikaangukia shughuli fulani yenye pale ya Netflix. Alafu ndio watu wakarudi kwa huyu mtu wa Netflix. Sasa zile za 190 zikaanza kuonwa at least kidogo. Sasa mimi nikaona hii page imechemka. Sasa inataka kitu safi.
Kitu safi.
Tukafanya ma X sasa. Sasa ma X at least tukaongeza crew, tukafika 3. Tukafika 4 sasa.
Tukafika 4.
Sasa tukaleta mtu wa sound. Sasa si tunajua kushoot. Leta sasa mtu wa sound.
Mlikuwa na kamera hiyo time?
Tulikuwa na shoot na Canon 250D. Canon 250D. Saa ingine pia tena simu inatoa vizuri kushinda kamera. Tena inabidi hiyo ya simu ndio tumechukua tena.
Kuna time,
So kupiga ma X, hii nakupigia story sababu hiyo answer yako ya crew. Ma X ikaingia tao. Sasa watu wa industry wakaanza kutuambia ati hiyo show yenyewe ni poa, lakini kuna light fulani inaitwanga sijui 300 nini, ikipiga hivi itamulika msee poa, show iende sana. So mnachichocha pia, mnatafuta hiyo light polepole, lakini mnatafuta msee nayo ingia. So by the time tunafika Nastoto tulikuwa sasa, hey, wewe unafanya nini hapa? We, hii show ifai kuwa na mtu afanye. Kuna mpaka AD, kuna sijui nini. So tukasema wacha tupige risk. Tufanye a whole reason maybe to make pesa na hizo production, to make full good production kama ya TV, but hatuipeleki TV.
I'm break even.
Juu tuliona pale mtandao kuna gap. Kila TV iko na program kali kwa TV yao. Citizen ilikuwa sijui na akina Maria, NTV nini, KTN. But hakuna mtu anaweka hizo show YouTube.
It's true.
So YouTube kuna show zenye ziko half baked. Utapata Max tulifanyia episode 4 tukaacha. Mtu mwingine amefanya moja, Hakuna mtu anafanya proper proper format.
Ikaachwa. Na inakuja like every Monday, like consistently.
Yes, sasa tukakuwa na idea hapo ya kuna show nikajenga, nilikuwa na show inaitwa Facility One initially. Facility One ni story tamu sana, ndio ili grow kukuwa Nastoto. Ni story ya hospitali yenye manurse wote wana mimba.
That was the idea.
That was the initial idea. So ilikuwa hata show ilikuwa itwe Facility One.
All right.
So kuigenerate hivi siku moja, Joan Stella ndiye alikuwa kwa main cast Wambo. Tukipiga story akapiga story ya sister yake pia kama nurse. So tukaona hii perspective ya Gen Z nurses pia iko na weight, tukarudi kuipika. Tukashoot. Sasa kibarua ni unapiga pale 300, 400,000, 500,000 views. YouTube wanakupiga 21,600 yako clean.
Ai. 21,000 Kwenye YouTube.
600 yako clean. Yako good money, honest work.
After how many views?
Half a million views pale. Ai. Unajiuliza na ule upata 100.
Ai.
Sasa una realize, wait, kumbe YouTube kwa hii country ndio uokote lazima upost vitu mingi sana.
Lazima upost.
Unaona lazima ukuwe kaa Diana, vile Diana usema, leo tumebuy dogi, alafu kesho sasa ndio mnaambiwa jina ya dogi. Alafu kesho kutwa mnaambiwa colour ya dogi. Dogi imekuwa black and white.
Video ya Monday na Tuesday.
Episode 2 hiyo.
Episode 3.
Episode 3.
Kala ya dogi.
Yes.
Eh? Unacheki?
Yes.
Hiyo siku ingine our dog meets our friends.
Yes.
Eh.
Yes.
Reaction of our neighbor when they saw our dog.
Yes.
Wacha nikwambie hiyo kitu nikuja kujua sio upuzi katika nchi. Vile digital yetu iko set up. Hao ndo wase wanaweza make dough sana. Manake kama kila siku ako na video 100,000 plus.
Yes.
Hata akipata 15K daily ama 40K ama hiyo 30 yangu.
Yuko tu sawa.
Saa ingine unajua anapiga hizo half a million.
Yes.
Ama hiyo 40 anafunga mita yake clean kabisa. Safi. Unaona?
So okay.
So sisi hapa hatuwezi enda na hiyo pesa.
Alright.
Tuna Hisho ni expensive.
Hamtaweza.
Kama tukishoot season 1, episode moja 350 ilikuwa inaanguka tukiona tu hivi 350 to 400K.
Episode moja.
Yeah. Unajua nikianza season 1 mbele nyuma nilikuwa na 700 nikifikiria nitashoot yote. Nishoot episode 3 Na deni zikabaki.
Ikaisha. Na deni juu yake.
Eh. Yani Season 1.
Anastoto.
Wewe unasema nini wewe?
700 imeisha na uko na deni juu. Na YouTube nayo inakwambia ni 21,600.
Sasa hivi panda panda iko 70K hizo episode zote. Iko 70K. Hospitali yenyewe nalipa hiyo 70 per day. Location.
Na sasa unakupatia 70K.
Sasa tukakaa chini. Na partner wangu fulani tunafanya naye hapo SPM, kazi yake ni kufikiria pesa tunatoa wapi. Anaitwa Martin, tukakaa tukaangalia, sawa tuko na numbers. YouTube haileti do. So game hapa ni gani? Game hapa ni advertisement but na style gani? Show ilikuwa imeingia town hapo. Tuka approach watu wawili watatu wakaona mtu anaita, kuna mtu tulimwambia acha tuiweke episode moja. Usiposikia pressure, wachana na sisi. Ukisikia tuagree do saa hii. Ikifika hii kitu, hii kelele ikifika hii place fulani, wewe unatupatia hiyo do. Lucky enough wakaingia box wakaweza kuwekelea pesa. Sasa kitu moja ikakuwa since wamekelea wale maclient wengine wakaanza kuona opportunity Kwa show.
Kwa show.
So tukaweza kumaliza season mzima. Sasa by the time hata tunakuja season 2, tulikuwa Saudi Arabia ndugu yangu. Sasa hapo ndo tulifanya the biggest blunder. Juu show yako ni ya mablunder sasa.
Mnasema sasa hii show.
Sasa hii show kumbe tuna need watu wa kutupeanga maji tu. No, na hii waya, hii waya si quality poa.
Pesa mzuri.
Ni nini? Yani sasa hadi cameraman ana assistant, assistant ako na assistant wake.
Nataka tukae vizuri.
Yani kila department ni team. Yani kila mtu ni team.
Ni team. Camera ni team. Sound ni team.
Ukitaka waya unasema tu. Kuna? So hiyo ni season 2, manake season 2 tulikuwa lucky enough tulipata a lot of sponsors mapema sana.
Tunaleta.
Tulikuwa na heavyweights. Unajua heavyweights, ukiongelea heavyweights Kenya ni wale ma heavyweight wale. Wale sasa yenyewe before hata tuingie day one, tushajua tuko sawa. So biggest blunder tukadu ni kufall kwa pressure industry. Manake tumefanya quality, tukajua quality inaleta pesa. Tukaingia blunder ya kufikiria sasa lazima tufanye hiyo quality ki Hollywood. Kumbe hiyo mchezo sijaribu hapo YouTube. Wachana nayo.
Hakuna haja ya kwenda all the way ki Hollywood. We piga tu.
My simple definition for YouTube pale. Good quality. What is good quality? Good picture, good sound and light. Sawa.
Good picture, good sound and light.
Sawa. Picture ina sound, light na picha, ukikosa light shoot nje. Sawa.
Kuna mwangaza wa Mwenyezi Mungu.
Sauti yako iwe nzuri, manake watu wanaweza ona kitu mbaya na sauti mzuri, but hawezi ona kitu mzuri na sauti mbaya, si ndio?
Na sauti mbaya. True.
Sasa kumbe si tulisuccumb to pressure ya industry ya kutaka kuwa na lot of dynamics in a show that is on YouTube, na tuna dynamics za show yenye imecommissioniwa. Bro, show yetu kuna wakati, by the way, but which is a good thing, the kind of status we had for that show, even for the cast and crew, was ilikuwa juu sana hata kushinda za show commissioned Kenya. Mpaka saa hii hata ukiwauliza watakwambia
Cast na crew waliishi fiti zaidi.
Waliishi fiti, which is a good thing.
Yes, it is.
Problem ni hatuwezi ishi fiti wengi, lazima tubaki kidogo tuishi fiti, hawa wengine tuweke kwa project ingine, unaona? So we got more sponsors, but profit margin tukaishukisha.
Kwa Sababu mlikuwa wengi.
Sasa Alafu unajua kuna vitu unajua ukianza show kiwa beginning huko mnahurumiana ile ati Mwakideu manze si ukuje.
Kila department iko.
Oh, okay, wacha hata nilipe Uber kutoka kwa nyumba mpaka. Sasa mimi najisahau sasa nakulipa lakini bado nakutoa home sababu tulishaanzanga, kuna culture tulianza nayo which hatuwezi break. Kuna vile tumekuwa tuna relate kwa show kutoka Na si wote ni tuko na say ya kusema tumefikisha hapa.
Yeah, kutoka mwanzo.
So dynamics zinakuwa mob. So tukarudi back to the
So you made good money with season 2, lakini profit margin bado haikuwa mahali ilikuwa nataka na ikue.
Yes. Haikuwa mahali inafaa. So back to
YouTube at that time inakupatia vipi YouTube? Ama bado inachezea pale pale kwa kawaida tu?
Sasa hapo tukaingilia pali pazuri, tuka happen na ili happen after season 1 iliisha. Na Stoto ilikuja ikalipuka pale diaspora. Na pale wale wakikuona ndugu yangu, wasalimiange hapa.
Oi, kushikilia kidogo. Kama una watch kutoka diaspora, uko nchini Marekani na hii show mpaka sasa hii episode uko hapo ndani, wewe sasa ndio utatuweka kwa hii town Nairobi.
Yaani hawa watu wa diaspora, Australia wapi, kuna kitu, kuna hizi ma CPM, RPM. Pale unajua nakuaga lecturer, Nakuanga lecturer saa ingine wa content.
CPM ngoa.
Kuja shule yangu pia, ukianza hizi vitu unakuwa student wangu. Hata kama una 29 years of experience kwa radio sijui ama ni. Huku ni sisi tunasema.
Huku ni kwenu.
Sasa huko nchi za ng'ambo kuna advertisers wengi sana wana scramble ku advertise YouTube.
All right.
So because technology imesonga. So hata ukifungua video, ad ni mingi. So bado hapa dynamics za kuadvertise kwa YouTube sio smooth. Ndio kuna wakati hata mtukufu rais kanipeleka mimi niongee na YouTube.
It's true.
Akakaa hapo akamwambia waambie hiyo kitu. Nikamwambia angalieni vile mnaweza simplify advertising process ya YouTube. Maana tuko na SMEs wengi Kenya. But kuadvertise kwa hizo platform bado ni task. Nijenge video, ni buy advert, nifanye bidding. It's a process. Unaona, si ati unaweza finya tu ka promote button once, vu. Iko na kakazi. So hiyo bidding inakwaga kusema sawa. For every ad inaonyeshwa kwa Mwakideu, ni kateni 0.001 cent for example. So bidding, kama mko wengi kwa market, inabidi unaweka bidding ya juu. So mi nasema 0 point, niekeni kwa ads na mseme 0.05. So mi ndapata space haraka juu bidding yangu iko juu.
Iko juu.
So the more advertisers, the higher the bidding.
The bidding, yes.
So now since Kenya we don't have advertisers wengi online, bidding yetu pia inakuwa low.
Low.
Na ukiangalia advertisers wetu wote ni kadhaa, ni the big five, finance, telecommunication, Real estate labda hapo tu.
It's true.
So ni kidogo. So inafanya 100,000 views yangu
Haileti.
Haileti, inaweza inanipea hata 20K saa ingine. Lakini fanya tu kidogo hiyo 100,000 ionwe nje ya Kenya. Hata yote. Uko na kaa 80,000 ama so. Yani uko na do, yani for 1 million views kutoka US unaweza make kaa ngiri so nane. But for 1 million views kutoka Kenya ukienda sana ni 150 ndugu yangu.
Watu wa Marekani jamani.
That's why IShowSpeed anaweza kuja hapa. Na avuruge.
Na aende home akiwa fiti mbaya.
Do you know IShowSpeed hakulipwa chochote na serikali ya Kenya? Sasa unaniangalia nikaa nadanganya.
Hakuhitaji kulipa. Magical Kenya wako
Hata walimuuliza vipi tupe quote. Akasema hamna, mimi nita promote Africa. Mi mnatakaje? Kwa sababu do naenda ku make na mi do mi natengenezaga na hizi stream.
Inatosha.
Inatosha.
Kwa sababu wale yeye anawatchiwa na Waamerika wenyewe.
Wewe unafikiria mimi naweza sema hivyo? Ati msinifinyie ati finyeni. Kwanza kuongea pekee finyeni.
Finyeni. Finyeni.
Finyeni.
Sitapiga hype ya bure hapa. So American market is very important katika mtandao wa YouTube.
We have America, we have Europe, we have akina Australia, those established markets because competition is very high. Even if you are talking about big advertisers, hata Kenya tukiongelea the big financial companies, si mingi kushinda za US.
It's true.
US unafungua hii video, lawyer anataka kuingia nani? So that's why Mr Beast atakuja hapa ajenge wells kwa 100 wells. Na unajua hiyo video pekee itarudisha hiyo pesa.
Hiyo video moja.
Hiyo 100 wells zote zitarudi.
Vizuri sana. Actually, kama unataka kusurvive kwa hii busy ya content online, we make sure Wakenya wako wa diaspora wana watch videos ama just go global. Look at how you can communicate in a way that other territories can consume your content.
Can watch, can Consume your product.
So lucky enough Anastoto iliblow kule season 1. So baadaye unaona kuna spike ya do. Sasa na hiyo tena ndio issue ingine, patience, kwa sababu tukimalizana na show hatukuwa na hiyo pesa ya YouTube imetoka hivyo. Alafu later kuna spike. Already tulikuwa tunahitaji hiyo time.
Yeah, hiyo spike, yeah.
So it's a good thing, but at the wrong time. Sawa. So kukakuwa na spike. So unapata hata the most shocking thing ni ati tushaikuwa na episode moja ili make 300K na ilikuwa haijafika mita.
Oh, episode moja.
Juu views za nje.
All right.
Yani unapata kuna wase wanaingojaga pale Premier Gang. Na hata si wengi than watu wameona hapa. But wanakuwai.
Au ndo macho ya pesa, macho ya pesa.
So season 2, moving forward, juu tumeunlock hiyo market, tukakuanga na advantage. At least YouTube can now cover, let's say, production and a few things. Sasa si tujitafutie pesa.
So production na mambo mawili matatu pale covered.
So ile deficit inakuwa kiasi. Yani deficit haikui sasa. Unaona? So inamaanisha sasa sina pressure ya natafuta budget ya kufanya. Naweza fanya nibaki dry. Nitafute do kwa mteja baadaye. Sihitaji hiyo do ndio niweze kuanza.
All right.
So ililetwa na hiyo kuunlock hiyo audience huko sasa. So sahi as it is. Na hii ni science rahisi sana. Saa ingine wanasemaga usiseme siri za kibiashara, hizi siri ya biashara. Manake si rahisi. Ni kama eye opener. The game here is eyeballs. If you're bringing eyeballs to a certain place, there is someone else who needs those eyeballs.
Eyeballs, yes.
So YouTube basi itafika hapo mahali itatupatia crazy money, advertisers wakiingia poa. And you know, the tech is one decision away. Kuna decision inaweza mekiwa leo, kila kitu change kwa hiyo space.
It's true.
So be able to combine, approach watu, angalia script integration nini. Naweza ingiza aje wadhamini. Unajua hizi vitu tumekuwa kwa redio. Si hata hapa hata hujakaa sana, lakini tunakuletea courtesy of
Hapa sijakaa sana, lakini unaona this is the fastest growing podcast in the 254. Over 100,000 subscribers right about now. In a period of only 5 days only.
Mpaka mko na uniform. Unajua nataka kaa 2 years ndio uniform zikuwekwe kwa show.
Eh?
Wana ma uniform bana.
No, unajua ubaya ni kwamba pia niko na pesa. Unajua huo ndio ubaya.
Oh, hiyo,
Niko na pesa. Mimi niko na old man. Unajua old man?
Unatumia kamera. Hii kamera bana hata.
Hii kamera ni hatari bro.
Hey! Hii ni ya documentary na movie.
Mbaya bro.
Shoot na simu bana. Unajua mfikiria hii ni simu imeshikiliwa hapo.
Hapa si unaona hata lights nini, kamera, kila kitu, microphone nini.
Oh, hujakuja kutafuta pesa hapa. Umekuja kutafuta legacy.
Mimi sijakuja kutafuta pesa.
Impacting people's lives.
Bas. Hiyo ndo natafuta bro. Hata mimi sasa sijui YouTube amenilipa ngapi, sijui. Manake I think one of the people
Wewe sasa unadupoa. Sasa huwezi kosa ka 16K hapo.
Ka?
Ka 16K.
16? Basi ndio maana labda sizioni. Ama sizisikii. Yaani zikiingia sijui.
Kwanza waja kutumia pin. Uende kwa posta haifiki.
Sijui, mimi sijui.
Lili.
Siangalii.
Nilijaribu kusukuma hizo vitu, acha tuope zita.
Juzi wameniambia, by the way, wameniandikia ile, ito nini ile ya silver. What is that?
Silver button.
A silver button.
Kuna siku tu mluya fulani atakupikia. Ni Kipson, nimetumwa nikuletee hii kitu kutoka YouTube.
Nitatoa hii hawa ndege wangu hatimaye usiku, alafu niweke silver button hapa.
Unadufiti wewe. Yaani wewe nyinyi wale watu tu mnahitaji reason.
Ikae vizuri hapa. Bas kwisha kazi. Umerudi shule?
Namaliza mimi. Nilirudi shule kitambo. Ndugu yangu mimi ni mwaka namaliza.
Really? Okay. USIU.
Na attend classes. Uliza hata wanafunzi huko. Ndio msiseme nimenunua degree na wajua nyinyi.
Unataka siasa ama?
Hapana, kwani mtu anakisoma anataka siasa?
Unarudi shule unataka unasomea?
Sasa si ndio msiseme tu hizi vitu za filamu naongea bila experience.
Oh, unasomea filamu bado?
Nasoma tu filamu.
Okay.
Yani nasomea kitu najua.
Okay. I like that. Una graduate this year?
Sana sana na graduate next year. Si pale tunapiga kitu inaitwa ka trimester na yangu inaisha December. Na graduation itakuwa September itakuwa.
Okay.
So siwezi toboa ku make it for. So next year niko tu idle nangoja.
Okay.
Nangoja kuvaa nini pale. Mimi na mimi chopi mbaya.
All right.
Unaipiga.
Tena lecturer akicheza anapatia kila mtu kwa class attachment, class inakuwa bure.
Hey. Maanake watu wengi wanataka kuingia SPM. Juzi mlipeleka kijana wangu, rafiki yangu Kido
Na plug pale. Kido ako Morocco, amekaa mwezi mzima Morocco.
Morocco. SPM Group.
Hakuna media yote imepeleka mtu Morocco mwezi mzima. Tumeisikia, hey!
SPM ndio iko Morocco mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Hey! Hii pesa yenu mnaitoa wapi Butita? Pesa mnaitoa wapi?
Content.
Ha?
YouTube.
Ah, content gani bwana YouTube bwana? Content gani YouTube hiyo bwana? Si mimi ama miezi 5 ni mimi ama miezi 5 haitoshi. Kido yuko Morocco bwana.
Ni kuomba tu nani tusaidie ndege, nani tusaidie mahali pa kulala, nani tusaidie.
How is SPM Africa doing?
Iko sawa hata hiyo hiyo unaona kama hiyo tunafanya saa hii ni investment.
Iko sawa.
Si ucalculate mbele sana. Kuna brand tulianza inaitwa SPM Sports. Na tumekuwa tuna try kuidefine kama a network for sports kivyake. Wakati wa CHAN ilifanya its best.
It's true.
So we were to do also Tupige AFCON na tupige World Cup.
An amazing job wakati wa CHAN, by the way.
Alafu sasa AFCON ya Kenya ile tutambarize sasa. Sasa tutakuwa sasa sisi ndio
Mtambarize vizuri. Ndio kusema, manake mtakuwa msha set ground ile.
sasa tuko pale live in Uganda. Kido anasema pale, tuko na reporter Kido kuchocha yule anajua.
Kido anachocha.
Kido ana bidii sana, yani Kido Mungu ambariki, yani yule kijana.
Anachocha mbaya. Anachocha mbaya.
Ule Kido ni watu I think ile unasemanga kwa principle ya maisha ya timu jijenga. Nilimeet Kido I think around 2018 huko tulikuwa mahali tunafanya ka activation hapo Westlands. Kusema bana, sasa hizo unajua zile concept za manager ndio ziko ati tufanye fanye kitu manzee, nikipigiwa simu tunaona kwa manager hivi. Tukasema acha tujaribu next year tufanye. Tukapatana hapo tao tunapanga. Tukasema acha tuanze na event fulani ya campus. Alafu tukapigia, tukaona nataka msichana ana kizungu mzuri na anajua kuandika proposal. Sasa kizungu yetu ya proposal. Hakuwa na ChatGPT ndugu yangu. Proposal kama hujui hizo siku.
Ah, nivo. Nivo.
Sasa tukapigia Betty tukakuja tukamselia dream. Kido na Betty wakabuy vision ya SPM.
Okay.
Yaani uko 2019 huko ama 2018.
Betty Kyallo Betu.
Betty Miss Kithinji, oh anaitwa Miss Kithinji. Ni host pale SPM. Hata mimi naweza taka niulize siku moja walikuwa wanaona tunaenda wapi juu mimi nilikuwa naiona but sikuwa naiona hii level. So tukaanza anza mavitu kiasi, tukaanza events, tunafanya kwa macampus kubwa sana, tukapata Kido alikuwa anajua mambo ya activation, Betty amekuwa side ya brand partnerships na nini, tukashikanisha hiyo tukaweza kumake show ya campus imake do na wanafunzi hawalipi. So tunajua vile tunaongea na clients wana come in. So hii kitu ya kumonetize tulianza kufikiria kitambo. Game yetu kwa kuuza eyeball, sio kusumbua watu. So 2020 COVID kaingia ndugu yangu.
Yes.
So 2019 tukiwa huko kwenye campus, kuna kitu tulikuwa inaitwa kucontrol. Masaa ni ya kucontrol. So show ikianza tulikuwa tunasema tunataka kumake mtu wako kwa nyumba afeel na hata. Yaani hadi kikombe ya chai tunaipost. It's about to drink tea nini. So tulikuwa na SPM control unit.
Yes.
Kwa hiyo event.
Yes.
Hiyo ni kikosi ya watu wa kufanya watu wa home wasikie wivu. So control unit.
Kuchocha tu. Unashikwa na FOMO.
Control unit was so good. Kwa na kundi Bravo nini. Chocha. Ai, tuko na hii chocha tumeimaster. Si tuanze kitu ya kuchocha my event na industry. Tukasema acha tuanze SPM Buzz. So tukapanga SPM Buzz, tukatengeneza kila kitu, assets zote. Alafu COVID ikaingia. Tukakuwa hatuwezi fanya okay, vile ile confusion. Little did we know that kumbe hiyo ndio ilikuwa time right ya. So COVID ikiendelea endelea huko mwisho mwisho tukaona ile SPM Buzz ndio the only thing we can do, we can't do events.
Kupanga.
Na jua tuna do ya kuget hosts. Kido shikilia, Kithinji shikilia. Temporary tukitafuta.
Yes.
Maana nyinyi watu wa mahost sijui kutoka radio huko sijui sio tena mnalipwa sijui 7.2 million sijui nini, yani mnatisha tu yani, hey, sifa ambazo ziko hapa nje.
Yeah, unajua radio tumekula pesa mingi kwa miaka mingi. Pesa mingi kwa miaka mingi.
Sasa old money, old money.
Old money bro.
Wakashikilia na hivyo ndio waka reinvent kwa hiyo space. Kido akakuwa host kivyake. Betty akakuwa host kivyake. And the rest is history. SPM ikafika maliko. And now that was just SPM Buzz. Kumbuka kuna ile SPM tulikuwa nayo initially yenye ilizaa SPM Buzz.
So polepole vile hizi vitu zangu za filamu zikakubali, tukafungua ingine inaitwa SPM Africa Studios. So tukakuwa SPM Africa, SPM Africa Studios, SPM Buzz. Hizo ni mkusanyiko wa makampuni.
Yeah, SPM Group of Companies.
Companies. So biashara yetu ni content. Kwenye filamu na kwenye news. Hizo ndio expertise yetu. Na ma strategy za utauza aje kutumia content. Si ati kuuza tu. So style yetu tunaitanga content marketing. Yaani sisi tunakaaga hivi tunafikiria, wewe si uko na pesa imelala, kuja tukuingize tao na strategy yetu ya content.
I love it. Shikilia hapo BUTITA nakuja.
So hiyo ndio journey ya SPM. Na SPM pia, turudi kwa hiki tunasema ya pesa. Manake tumekuwa watu wanasema tunaficha white, si ndio tunajua kitu tunafanya. Nina picha na hii show ina muhimu nikutumie hiyo picha uiweke kwenye show ya nilidocument SPM kutoka ofisi ya kwanza.
Picha gani? Nitumie. Ndio tuiweke.
Ikiwa kwenye bedroom yangu, nilikuwa na 2 bedroom.
Okay. Okay.
SPM ilikuwa kwa bedroom moja.
All right.
Imeandikwa kwa ukuta tu.
SPM. Okay.
Mwakideu niko na hizo vitu zote kutoka huko. Mimi mpaka nasemanga it's from bedroom to boardroom. Zote. So it's a journey.
All right.
It's a journey na si rahisi, usifikiri inatumizaga saa ingine mna recover.
All right. All right. Na hii journey ni how long? Ni ndogo bro.
Hii journey.
Haijapiga miaka mingi.
SPM yenyewe tunaongelea from 2018 huko.
Kwa sababu 2018.
17 huko kurudi. Tuko karibu kuingia. Hey, imesonga bana.
Hamjapiga miaka 10 hata.
10 next year, but SPM Buzz 2021, miaka 4.
Miaka 4.
SPM Buzz 2021.
Wow. Shikilia.
Studios, hiyo ndio journey nyingine funny sana. Hiyo ni journey ya miaka kama 3 seriously. But I think hiyo ndio kitu moja inatuweka, huwaga inatusaidia sana kujidefine.
Okay, SPM Africa Studio.
Sasa SPM Buzz inatupigia kelele mzuri, inatuletea audience tunawa entertain.
Wow. Ndani kwa ndani kama ile wakati wa Rais Moi vile alikuwa anafanya kazi pale. Shirika ndo hili moja la magazeti, chakula inatoka pia kwa kampuni yake ya gazeti, alafu pia hivyo tu transport ni ile trailer zake.
Na bado kwanza hii mwaka sasa tunafanya the real SPM dream yenye tulikuwa nayo, kudiversify. Tutafungua fungua tu vitu. Tutawanunua nunua hata. Tutawanunua nunua.
Poch poch hapa na pale.
We don't poach, we create.
Oh, you create. Safi sana. Shikilia kidogo twende katika maeneo ya Panari Nyahururu. Panari Nyahururu tulikwenda pale tukaenjoy sana na familia. It was an amazing time. It's an amazing place yako wewe kwenda kuenjoy pale. By the way, tuna shoot ino show ndani ya Panari Mombasa Road. Anytime ukiwa Mombasa Road and you feel like kidogo unataka kustop mahali fiti, kuna parking ya kutosha, ambience mzuri, especially on Sunday wakati wa Sunday brunch. This is a place to be. Check out this video, my brother, my sister. Now let me take you, or let me introduce you to the Brown Olive Restaurant.
And we're back with a bang ndani ya AMTV na tuko na Eddie Butita.
Tuko mpaka na biskiti.
Biskuti iko pale. Kahawa mkumpatia hapa, unajua chochote una.
Isho iko mpaka na kettle yake branded.
Kahawa ni nini, kettle yake ni nini, pole pole. Sasa hapa unajua ubaya wangu si kuanzia kwa room ndogo ya bedroom.
Ama mnaosha na isho. Unajua siku hizi Kenya kila watu mtu anaosha. This is how you are laundering money. Mitambo kila mahali nani bana.
Anawezaje na kamera kama hizi?
Hii ni curtain hii.
Hakuna kuosha bro. Hebu Butita, juzi ulikuwa umempatia umetuambia story moja very interesting ya Mulamwah. Ile story ya Mjunior Mulamwah ukatuambia kama Luhya Elder.
Luya, mi sahi mi ni Luhya elder.
As a Luhya Elder. Ukatupatia vile hii mambo ya mchanga inafanya kazi.
No, watu wanaona ni mchezo. Ule mtoto anafaa ogeshwe na maji ya huko ama guze mchanga huko.
Hiyo kitu ilikuwa ni serious kabisa.
Ni serious. Once in a while.
Lazima agusishwe mchanga kule ama aogeshwe na maji huko.
Ama ogeshwe na maji na ikiwa mbaya hata inatumanishwa na chupa.
Aogeshwe tu
Ama kunyishwe kidogo tu.
basi.
Ile imetoka kule nyumbani huko.
Hiyo ni true story.
Si uchawi,
Ni mambo tu.
ni mambo ya familia, mambo yetu.
Mambo tu ya Kiluhya tu.
Because kuna bloodline in culture, kila culture tofauti. But Luhya kuna mambo ya bloodline. Na unaambiwaga hata si kwa Luhya pekee. Hakuna kitu tunafanyanga by accident. Wakati dunia ilitengenezwa na Mungu akaitengeneza, kila familia ilipatiwa task yake.
It's true.
Ni kama wanyama kwa msituni. Kuna kazi ya panya, usiwefikiria panya haina kazi.
Ana kazi yake.
Cleaning agents, sijui nini, sijui kuna nini, kuna ziko. So pia binadamu tuko hivyo. There is a reason why kwa kina wanyama ndio kuna mafutubola.
Yes.
Kwenyu watu wa kutangaza tangaza labda, unaona?
Yes, yes, yes. It's true.
So that's why unapataga sometimes if you trace back in your lineage, there is high chances what you are doing, someone did something similar to that.
Yeah. Yes, yes.
Kwa familia yenu pengine hakukuwa na radio presenter, lakini maybe kuna anko yako fulani alikuwa kwa capacity kama hiyo ya mambo ya kutangaza hapa nini, ama ya kusema kuongelesha watu, unaona?
Yes. I get you. Nakupata. Nakupata.
Alikuwa anavutia labda watu numbers. Alikuwa na watu kwa kijiji.
Yes.
So because it was this way, because in setups for African and the world, hata wazungu wengine wajuangi pia wako hivyo. Tukigonjeka boma ya kina nani inatoanga medicine man.
Yes.
Akikufa ule mwingine ana inherit, na uwezi ukaacha, ni lazima kutakuwa na medicine man.
And I inherit same thing.
Huku kuna warriors. So
Wengine kuna wachawi, hata uchawi yuko tu, na uganga pia.
kwingine wachawi, ndio si disrupt plan ya bloodline na dunia. Saa ingine unarudishwaga kwenu.
Ah, okay. Okay.
Ukipotea.
Okay.
Na mostly ina affectingi watoto vijana. Unapata mtoto kijana hata mambo yake haifanyiki Nairobi, asucceed hata manze, ai! Kumbe according to bloodline hiyo sio area yao.
Yes. Okay.
Unaona? Bloodline yao ni watu wa shughuli fulani. Kuna familia mtu akifanya biashara hata struggle bro. Kidogo anaanza hii na isha thrive bana.
Kwa sababu kwao ndio mambo yao.
Kwao ni watu wa biashara bana.
Inasonga ikienda. So hii kitu kama Luhya Elder, hii kitu ya ninio pia ya Luhya, mimi nimetaka kukuuliza pia ni hii story ya kule kwenu nyumbani Western. Lazima tu kila siku kuna Yesu wa Tongareni, kuna Mungu wa Kakamega, kuna Maria huyu wa Busia, mama wa Mungu, Maria Mtakatifu wa Busia.
Ile sasa hapo siwezi jua. Hapa ya culture ndo najua jua kidogo, maanake mimi research sana about culture, kujua tu vile dynamics.
Okay.
Mimi nakuaga part time nakuaga curious kujua before colonization form ilikuwa gani.
Yeah. Okay.
Unaona?
Okay.
Ina interesting sana, unapatanga answers mingi sana za life.
Okay.
So lakini in Luhya, if you speak to a Luhya, if you direct translate our statements, ni comedy bro.
Okay.
Like Luhya as setup ya Luhya tu vile iko ni funny.
Okay.
Hata the Luhya.
Okay. Yeah.
Yani hiyo Waluhya wakiongeleshana hata wachekeshani, normal conversation.
Yes. Yes.
If you translate hizo vitu directly inakuwa, that's why kila saa tunapata news from Western inakaa watu
Yes. Ni funny tu. Hawa watu ni aje?
sahii ni vitu tu tamu tamu, hakuna ni Christmas vitu tamu that's actually it's just said like that in Luhya.
Manake. Yes, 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 natoka kwao.
Ana translate tu hiyo kitu. So hii vitu tunaonanga, mi husemanga we are a region of comedy. Like hizo vitu za kina Yesu Tongaren nini, mtu kaa DJ Shiti akienda Butere hawezi chekesha. Kila mtu DJ Shiti.
Huko Butere. Kila mtu huko Butere ni DJ Shiti.
Juu yani nisemaga ile area kubali tu tutawachekesha. Kwa dunia maybe si ndio tulikuwa tasked na humor.
Okay. OGW, Order of the Grand Warrior of Kenya. Yo ulipataje?
Alipewa na mtukufu Rais Samoei Ruto.
Wewe ni rafiki sana ya mtukufu rais, eh?
His Excellency Dr. William, His Excellency Dr. William Samoei Ruto alinikabidhi OGW.
Mko na mahusiano ya karibu sana.
Rafiki yangu sana na kiukweli mzuri sana.
Kuna namba yake?
Hata aliniambia wakati wowote ule nampigia, namwambia nimekwama rais.
Naambia nimekwama.
Nimwambia sitaimuuliza, sitaimuuliza nimekwama, nitamwambia niko hapa, ongea nao. Wamekataa kunipea.
Hivyo tu. Niko na hapa.
Mimi nitakuwa honest kabisa politically.
Yeah.
Mi nimegrow, budangu anapenda siasa sana. Sini wale wase Raila alikuwa akiongea tunasimama kwa nyumba. Yani inatubamba, not literally, but Raila anaongea.
Lakini Waluhya walikuwa wanapenda Raila sana.
Ai, Waluhya mpaka saa hii like mnaongelea succession ya Nyanza, kuna succession Western saa hii.
Yeah. Succession ya Western. Yeah.
So sisi tumegrow tukijua Raila, hadi kuvote ni Raila yani. Hadi mpaka unajuaga nangoja nichukue kura nivotie.
Baba. Yeah.
Mimi hata last election sikuvotia Ruto.
Ulivotia baba bado.
Nilivotia baba juu nisha convincewa hii haiendi this time.
Yeah.
Hii this time hii tumechukua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kavote. Sasa mi baba kuwai, maisha sinaendelea. Then nastukia katika mipango za UDA walikuwa na mpango za creative mingi sana.
Yeah.
Na wamedai wanataka kusikia opinion ya hii pande ya creative tunaweza repair wapi na wapi.
Yes. Ya creative. Yes.
So si ndio hizi vitu tunalianga kwa interviews kila saa.
Yes.
Oh, CPM na oh, monetize nini.
Yes.
Kaenda kazisema. Alafu zikamfikia rais pale. Rais mgala muwe lakini haki mpe.
Mpatie.
Alipay attention kwa hiyo kitu ya creative. Ungedhani ni story fulani ya security brief. Ni aje hii kitu yenyu inawakaje? Inawaka hivi. Tukiweka vitu hapa inakuwaga hivi nini? Sasa hawa kitu monetize hapa tutapata pesa hapa. Hii kikua hivi nini? Yeah. Hii ndio tunataka na hii na hii. Haya. So ni imekwamia wapi? Hata si hatujui. Simu inavurutwa maheadquarter huko, sijui wapi, Google, nini, YouTube, hey. Tano zinasetiwa. Si umezoea wanasiasa wana vipindi. Umezoea.
Yes.
So tumemaliza meeting tumeenda. Siku moja naona simu kutoka State House. Nini Butita, there is a meeting with the Google what nini with the president. We nani? Wacheni hizi ujinga bana. We waacha bana. We Mulamwah waacha hizi ujinga. Hiyo like tunaenda meeting ni serious.
Yes.
Like ameita wase.
Wa Google ndio hawa.
Ameita wase wa Facebook, ameita wase wa nini? Ameita like nani mnadili kuongea naye?
Yes, ndio hawa.
Ndio huyu mwambie.
Huu ndo kusema. Mkisema inafanyika.
Tuelewane. Sawa, wewe umepromise hiyo kitu utaifanya lini? By nini? March. Na tunakutana hapa March tarehe 17. Tumeenda March tarehe 7, simu tena imeingia. Kumbuka kesho saa 9 kuna mkutano ya rais.
Come.
So mimi najiuliza, huyu jamaa ako na time ya kufuatilia hii kitu ya creative hivi? Sasa wake wananiambia wewe wacha hata hiyo rauka tu hivyo. Jua sasa mataifa hadi mwisho.
Na anafuata mpaka inafanyika.
Nifuata mpaka mwisho. Sasa hii kuna kwa ile checklist tulikuwa nayo kuna vitu kaa 4 tu ama zimebaki. Like a majority zote zikienda. So katika hizo mikutano ndio tuliweza kujuana sana. Ile ananijua. Lakini unajua ile ilikuwaga ni funny sana. Unajua unaweza jua president for 9 years na mjai ongea na mnakuaga pamoja.
Yes.
Unajua unaingiaga hivi meeting ni order of the day meeting sijui nini Butita and sijui what Unasema vitu zako, unasema vitu zako, zinaandikwa, zinaandikwa, zinaandikwa. Okay, done. Hakuna Morio.
Hakuna hiyo story. Ashamaliza anaenda shughuli zingine.
Sasa nilitafutaga hii moment ya Morio siipatangi.
Lakini kumbe asha ni note. Ah, ule Butita huyu kijana anakuwaga na akili, alisema anakuwaga na akili mingi, alisema hivyo yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe alisema hivyo.
Rais alisema hivyo?
Alisema sasa Alisema mimi na akili mingi sana.
Rais mwenyewe alisema una akili mwingi. Ah, okay.
Sasa
Okay. Sawa, we can't. I wish kama tunaweza muuliza.
wakati OGW nikapatia OGW.
Anyway, Tunaweza, eh? Ukipata OGW, sawa, okay.
Nikapewa OGW. Unaweza muuliza?
Sawa, okay.
Sasa vile nilipewa OGW, it was because watu wengi walifikiria ilikuja tu ghafla bin vu.
Nitamtafuta.
Like hiyo mwaka nilikuwa nimefanya, like I can count, nilifanya like close to 17 or 18 meetings za stories za creative. Unaona hizi vitu zote zinafanywa hata huku Mabomas auditorium nini, tulikonsultiwa hadi hizo vitu za niaje.
Okay.
Sawa, pesa yenyu event inaharibikia wapi? Tunasema hatuna venues. Sawa, tunajaribu kujenga hapa, tuna need venue, tuwekeni yetu pia hapo, tuwekeni hiyo venue.
All right.
So hiyo ndio ilikuwa courtesy. I was given that award specifically because of my outstanding duty to participate in the creative industry, kuwatetea, and secondly kucreate opportunities kwa hizi space zingine.
Okay.
Maanake tulikuwa tunafanya mashow nini, alafu SPM Buzz ilikuwa imejidefine kama one of the first digital media houses, fully digital.
Yeah.
So it was a good story that time.
Okay.
So ndio nikapewa GW. Alafu sasa rais ni rafiki na anataka kwenda Amerika, ataita nani?
Tukapoa GW yako. Okay.
Si akaniita.
Tunamaliza hino show. Ni Butita ndo anakwenda Amerika, mnakwenda kuangalia pale studio zake.
Alafu nyinyi mkanisalimia
Kaenda Lakini iko tu sawa.
vizuri sana. Ilikuwa sawa na siri.
Hii Kenya kusalimiwa ni lazima.
Hapana, mimi sijai regret. Mimi hata saa hii, hata kuna round nyingine mtukufu rais ananipangia nzuri sana.
Ah.
Nzuri.
Tena out of the country again.
Nzuri.
Ah.
Lakini ni courtesy of the industry.
Ah.
Sita regret.
Okay.
Because kitu moja niligundua, as an artist napoteza pesa mingi sana juu kuna policies and structures haziko right. Unaona?
Yes.
Kuna vitu tu zikiguzwa guzwa.
So ukipata opportunity ya kutune tune kidogo.
Kuna kitu nilikuwa nasemaga kwa hizo meetings za kuna vitu hazihitaji budget, zinahitaji simu tu kupigwa.
Yes.
Ama sukuma huyu apeleke bill fulani hapa na unaona? Kuna vitu mingi sana zinaweza solve hata bila hesabu. So before hata tufikirie ati tunataka 10 billion ya kusaidia creatives nini,
Yes. Kuna mambo tu.
tutajijengea pesa vitu zikiwa sawa.
Ah, nakuelewa.
Tutajijengea.
Nakuelewa.
So sijai regret. Now one thing with democracy, and we have to face the fact, if we want to be a democratic country and we really appreciate democracy, then we should appreciate that everyone has a side.
It's true. It's true.
Ni aje wewe Mwakideu sasa ukitaka kupigia Maraga, ndakurespect na Maraga wako.
Kila mtu anasaidia.
Mimi nikisema tuta mnapigia Ruto, respect decision yangu.
Kabisa.
Akishindwa mtu wako ashinde, bas tunamfuata, tunaendelea na serikali Maraga.
It's true. It's okay.
Ruto akishinda, hivyo ndio democracy iko.
Ewala. Inakubalika. Nataka tumalize hino show, lakini kabla tumalize, there's someone who's watching right now mwenye ni kijana labda amepata Nyota Fund yake pale 22,000, anataka kuingia kwa hii creative industry, na anakuadmire sana. Na yeye anaona hiyo 22,000 yake na hiyo Nyota Fund yake anaweza tu kuanza na akajikuta siku moja pia yeye ni founder wa PPM.
Hata mimi niko biashara, hiyo 22, hiyo 22 kama nipe 10 kwanza. Book appointment na mimi ya 10K tunaweza fanya meeting ya. Okay, 1 hour inakuwaga 20, but yeye anaweza mfanyia na 10. Nimpatie tricks.
Unajua huyu ni mtoto amepewa nyota na rafiki yako daktari huyu.
Ajitume, amepatiwa pesa ajitume.
Amepewa na rafiki, amepewa yeye.
Atumie pesa kupata pesa.
Lazima anunue. Ajipange aje bwana. Akupatia tena atabakiaje na 12?
No, alipe school fees.
Akibaki na 12 atafanya nini?
Na shule ya content na creators, by the way, na shule ya content, unajua?
Really? Ya content
Iko under SPM, yeah.
where students go and they learn how to create content.
Yes, yes. Yes.
Oh, really? Nice. Inaitwaje hiyo?
We have Kretaz.
Creators.
Kretaz.
How do you apply?
Uwaga tuna post hata hizo nini hiyo time tunachukua watu nini.
Oh, katika nini pages za SPM.
So we do school, we do apprenticeship, ile kuja tukupe experience saa ingine.
All right.
So advice naweza mpatia ni sahi information iko kila mahali. Before u make step na hiyo 25,000 yako, research.
Yeah. Yeah.
Research na tuko kwa country ya monkey see monkey do. Kuna vitu zinawakia watu. Okay, sasa nikupatie for example. Ushaiona mtu anafanya biashara, for example, tuseme sana sana tuingie kwa siasa. Siasa ni a good example. Unakaa hivi unaona na hii kaya ina thrive. Kumbe hiyo supply ya gava magari.
Unacheki? So unaanza kayad.
Yes. Yes. Na yeye ana contract ya gava ya miaka 5.
Unaona ujamaa manze, ujamaa, hoteli yake na thrive, kumbe maji ya semina zote mahali.
Ya gava yote.
So sometimes piga research ujue umsee biz anadu before niingie kwa the same business inakaaje, the real money iko wapi? Nililearn hiyo kitu sana sana na vitu kama media. Unaenda huko nje unapata kitu kaa CNN iko na makampuni mingi, alafu kuna ingine hata ujui, lakini hiyo ndio the cash cow. Unaona?
Yes.
So hii do msirukie biz zenye zinakaa so common, because if you want to have generational wealth, you really need to solve a problem.
Yes.
A problem. Na problem bigi kwa hii dunia ina revolve tu around hizo basic needs zetu. Basic needs zetu hapo. So before useme hii ndaenda nichukue stock leo ya nguo mbio mbio niekele hapa nje, jiulize kwa hii industry ya nguo naleta nini different. Or else utajiambia you work, kumbe kuna watu wengine wanajua vile ya work. Ule yake na work juu kuna mtu buy kitu hapo every week ya 100K.
I get you.
So the secret of business ina like kwa mwenye business, if you want to copy, lazima umuunderstand kwanza. Or else just think of problems that you can solve. And right now, the biggest space is the digital space. Not even for content, but digital as a whole. There is a panic worldwide that vitu zinafaa zikuwe digital. Content, AI, nini. Ile ni area ingine ukijaribu kutafuta vile una jifix mahali.
Uko tu sawa.
Sana, sana.
Utakuwa uko sawa. What is the one habit that you think a creative needs to have today? For you to survive and to thrive and to be there, na usiwahi kuanguka.
Yeah.
Maanake kuna watu wanakuja anapotea, anakuja anapotea, lakini we uko na unaendelea na unafungua kampuni mingi zaidi.
Yes.
What is this one habit that has kept you going mpaka leo hii?
Be shameless. Tuseme be consistent. Be shameless.
Be shameless.
Shida kubwa kwa kufikiria kitu unafanya ni ndogo kwako. Ni hii ama ndakaa na beg, ndakaa desperate. Niliweka video jana iko na views kidogo, nataka kuweka ingine leo, nakaa niko desperate. Manze, be desperate, be shameless.
Aha. Be desperate, be shameless.
Sukuma kitu yako, usijali, hakuna kitu ndogo.
Usijali.
Ukisikia leo unataka kufanya kitu inakaa hivi, ati unaona hii si class yangu. Manze, kama kuna instinct yako inakwambia kitu inawaka, songa nayo. As a creative, wewe ndo number one marketing manager wa kampuni yako hii, wewe. Wewe ndio number one. You are the media. So, and run it as in any other business.
You're the face of your company. Yeah.
Have marketing campaign, have marketing budgets even wewe.
Okay.
Sangine umeangukia 50K, sema basi round hii taonane ni ya marketing.
Unaiweka.
Sawa, ni marketing aje, na need kusukuma nini, na need ma article mahali juu ya story yangu fulani, na need put in money. Kama kampuni kubwa zinaamka zinaweka pesa kwa marketing, wewe.
Sembuse wewe.
Alafu also think long term. Ikiwork, think kitu inaweza endelea hata.
All right. Tukiwa tunamalizia kabisa, what is this one lie that a lot of young people wenye hawajaingia katika ino field wako nayo kwa kichwa yao? What is the one lie that you think watu wanaona hii kitu, wanaonaga hii kitu inakuwaga hivi na hivi, lakini ni urongo tu, watu hawajui?
Ati hii ni game ya mimi naonanga lie kubwa okay, si lie.
Assumption fulani.
Assumption kubwa ni ati ni fallback plan. Ni kitu unaweza tu amka asubuhi. Mzee anakuambia mambo yangu imekuwa mbaya, nataka kujaribu content.
Hii ni
Manze sasa hivi vitu zangu zimekuwa kama nataka nijaribu hizo ma content zenu. Buda, formula ni same.
Yes.
Same, same. Ile pressure uko nayo kwa industry nyingine iko hapa hapa.
Kazi ni kazi. Yes. It's a whole industry of its own.
Lakini ni industry tamu sababu ina rewarding tu kukaa tu hapo ita reward.
Kaka tu. Kuwa tu consistent. Usitoke.
Hata kama hakuna kitu udu.
Kaka tu. The secret ni ukaekae tu. I love it, I love it, I love it.
And there is no relationship between talent and fame. Like you can get fame through many ways. So sometimes decide ni nini unataka kudo. Unaweza get fame in any way. Talent si guarantee itakupea fame, na fame si guarantee Wewe uko na talent. Unaona? So hii game ni game ya eyeballs vile nimekuambia. Whatever it takes, I need people to watch this. Utajifanya timu nataka kufanya pure art, pure art, ati mimi ndio nafanya kitu inakaa origi. Utabaki nayo hapo. Mtu mwingine atafanya kitu stupid iende.
Na ikimbie kabisa. Na imonetize.
So mi usemanga kwa space ya digital hakuna ujinga. Hakunaga ujinga, by the way.
It's true.
Ukiona msee amejipaka jivu kwa uso, oh, utaamka hivi anajenga gorofa.
It's true.
Haya.
It's true. It's true.
So respect to journey za watu wengine. Unajua hakuna relationship ati ya fame na hizo vitu ziko. So ikawa na mbona jamaa? Ni kitu tumejaribu, tried and tested, na tukaona ina work. Unaweza make mtu yote famous. Kasipul ni famous.
Ni famous. Na mpaka amekwenda mpaka Uganda juzi. Amekwenda ameongea mbele ya Rais Museveni juzi. Na ameamua tu yake ni hiyo hiyo na ameenda nayo hivyo hivyo. Amejishikilia nayo hivyo hivyo. Tumalize ino interview leo kwa mpigo zaidi. Eddie Butita ndani ya nyumba. Kabla tujatoka kabisa, tujakuachilia, utawahi kurudi kwa stand up comedy? Ama hiyo story iliisha hivyo?
Nipo. No, nipo. Hata kuna wakati nimeenda SA ile mara ya mwisho nilifanya hapo stand up, nika take break kidogo, manake it's not a viable art in our country, and that's the truth. Ni tulia, labda ufanye moja kubwa, but bado country yetu ina consume sana other forms of comedy than stand up. Sahii ukifanya Kenya, unaifanya for you, for your branding, for your own purposes. But one, it's very expensive to do it in this country because we don't have ready venues. You have to put in a lot of money. Secondly, bado si viable art sana. Mtu mwenye ana msee ako pale Mwihoko anajirekodi na simu anaweza kamake do mingi sana kunishinda.
Umeorganize a whole show.
So lazima tujue sasa vile tuna merge hizi vitu zote ndio tuweze kuza stand up yetu. So for me, nataka kubuild another ecosystem ya community. Nijue hawa ndio watu wangu, ndio nikiwaambia nina stand up naweza bank on them, because si kitu ya kurisk. Nilifanya stand up mpaka specials huko nyuma mob sana. So sahii for me ndawambia tegeeni kidogo. Na promise, but si kitu inakuja ati sahii.
Okay. But this year 2026 ni my episodes, episodes, episodes kwa
This year nadhani ndio tuko peak yetu ya series.
Do you write alone ama kuna watu wanakusaidia?
Ilibidi niongeze watu, shughuli mingi bana. Oh, niko na president, oh, niko CEO wapi, oh, nini. So nime
Lakini haki pesa wewe.
Na team na work nayo. Huwa tuna recruit throughout ma writers. Tunafanya brainstorm, tunafundisha style yetu, maanake style ndio ngumu kufundisha watu. Ngumu sana, ilikuwa ili take time watu waelewe voice yenu. The show zetu Wewe kama una show zetu zote unaweza realize kuna voice yetu huwezi explain, but tunaweza fanya kitu useme si yetu.
Na kuwa relevant today. I like that your scripts are normally
Lazima hii si yenu.
Yes. Hata hiyo writing yenu yani inajulikana ni ya Kikenya na ni ya Kenya ya leo, Kenya ya sasa. Muna eka statements za leo. Statements za clock it, clock it, clock it, clock it.
Kabisa. Vibe, vibe.
Mko tu sahihi.
So na train, alafu cast pia wakati tunafanya show na train the aspect of understanding who is our market kabisa. Si ati juu nimekuandikia script nataka uisome ukae plastic. We ni nani? Ukikutana na mama yako wewe mnaongeangaje? Ndio tupate authenticity.
Thank you so much, Butita. Shukran sana kwa muda wako leo kwenye AMTV. I appreciate you for coming through. Wasalimie sana kule SPM.
Tasalimia kabisa. Karibu siku moja pale HQ.
Nitakuja. Nitakuja kwa shule ya content creation.
Tuko na HQ. HQ.
HQ.
Westlands.
Okay.
SPM HQ.
Nitakuja. Nitakuja. Nitakuja, by the way.
Hata ile umeanzia kwa hoteli, si tulianzia kwa bedroom.
Unajua sasa mimi nikitoka kwa hoteli tena, yani mambo yangu ni tofauti. Unajua ndio maana maisha kila mtu ni tofauti.
Umeanza na pesa.
Wewe utaanzia chini kabisa.
Umeanzia mbali wewe bana.
Mimi nitaanzia Mimi naendelea bro.
Wewe hujaanza, wewe unaendelea.
Mimi naendelea. No, maisha iko hivyo. Yani maisha somehow Mungu pia alicreate tu hivyo. Watu wengine waanze wakiteseka kabisa.
Wajala tu, hebu endeni endeni na kam.
Watu wengine nao Nakam kwa mpigo zaidi. Thank you so much for watching. Shukran sana. We appreciate you. Hii imekuwa AMTV na one and only Eddie Butita ndani ya nyumba. Please subscribe, keep on subscribing. Tuipeleke hii paka sasa tunangoja after silver inakuaga gold.
Gold.
Gold nayo ni Hey, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu tusaidie.
1 million. Utafika hiyo, ndugu yangu. We hatari, unajulikana mamilioni. We unajulikana mpaka mahali msee ajui Kiswahili huko ndani huko. Ushaendaga huko mahali hadi wasee wanakuuliza umetoka Kenya? Na ni Kenya. Unapita huko unasikia kwa kakibanda ni Alex Mwakideu. Hey! Hey!
Anaipiga. See you next time. Thank you, BUTITA, my brother.
Kabisa, nashukuru.
Asante.
Pamoja.